Ndugu mtangazaji wa kipindi hiki cha vijana, ninakushukuru tena kunikaribisha katika kipindi hiki. Kama kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ninaitwa Daktari George Frank Kinyashi wa kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Dodoma. Leo nimekaribishwa kuongea juu ya mpango wa biashara, haswa kuangalia ni njia zipi ambazo kijana anaweza kupitia ili aweze kutengeneza mpango wa biashara utakaosaidia biashara yake kuwa endelevu. Ndugu kijana, kuna usemi unaosema fedha bila daftari hupotea bila taarifa. Na labda nitoe utangulizi huu kwamba mara nyingi tumekuwa tukianzisha biashara ambazo haziendelei. Unaanzisha biashara, unafika, unakwama. Ni kweli kuna changamoto kubwa sana katika kuanzisha biashara, lakini haipaswi kuwa hivyo mara kwa mara kwamba ukianzisha biashara lazima ife, na hivyo unakata tamaa kwa sababu umeona fulani ameanzisha biashara imekufa, ameanzisha hii imekufa, na wewe umejaribu mara kadhaa imekufa. Sasa tukiwa na mpango unaweza kutusaidia kufanya biashara zetu ziwe endelevu. Mpango wa biashara unakusaidia kuiona biashara kabla hujaifanya, na unajua kwamba hivi hii biashara itanilipa au haitanilipa, na hivyo unaweza kufanya uamuzi wa kuiacha ama kuendelea nayo kwa sababu unaiona mapema kwenye daftari lako. Sasa hili ni somo, sio hadithi haswa. Kama ndugu kijana unaweza ukachukua kalamu na karatasi ama daftari lako ukawa unaandika, nina uhakika jambo hili, somo hili la leo litakusaidia sana. Na mimi nimshukuru mtangazaji wetu kwa kutuunganisha mimi na wewe, kwa sababu mara nyingi wataaluma tumelaumiwa kwamba tunaongea mambo ambayo hayana tija kwa jamii. Lakini sasa tunapokutana mimi na wewe, ninapouleta huu utaalamu au hii taaluma kwako wewe ambaye unatekeleza, nina uhakika kabisa itakusaidia na itasaidia kuondoa ile kiu ya muda mrefu kwamba sasa wataaluma wetu hawatusaidii. Sasa tunakuletea taaluma hii kwa njia ya kipindi hiki ili uweze kufaidika, uitumie, uiweke kwenye vitendo. Tuanze sasa somo letu kwa kusema mpango wa biashara utakaosaidia biashara zetu kuwa endelevu unatakiwa uwaje. Ni njia zipi ambazo tunatakiwa kuzitumia katika kuandaa mpango wa biashara? Kuna mambo makuu ambayo nitayataja hapa. Jambo la kwanza, lazima mfanyabiashara ajifahamu yeye mwenyewe, mfanyabiashara au mjasiriamali. Hilo jambo la kwanza. Na huku kujifahamu sio tu kujifahamu tu alafu sisi hatufahamu wewe ukoje. Unapaswa kuchukua kalamu na kueleza historia yako. Uiandike historia yako kwenye karatasi ama kwenye daftari lako. Na katika uandishi wa historia hii nitakuongoza, nitakupa vitu ambavyo unahitaji kuviweka katika historia yako ya mpango wa biashara yako ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, lazima ueleze kwamba mwanzoni ulikuwaje. Mwanzoni ulikuwaje? Kwa maana ya kwamba kama ulikuwa hujaanza kufanya biashara au wakati unaanza kufanya biashara ulianza anzaje biashara yako. Jambo la pili ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo ama unakutana nazo katika biashara yako sasa hivi.
Jambo la tatu ni ulitumia njia gani kupambana na hizo changamoto, ama sasa hivi unavyoendelea na biashara yako unatumia njia gani kupambana na changamoto unazokutana nazo. Jambo la nne ni mafanikio yapi umeyapata mpaka sasa, kwa sababu haijalishi una changamoto gani katika biashara yako, lazima tu kuna mafanikio machache, na hii inaeleza nguvu ulizonazo, uwezo ulionao katika kupambana na vikwazo vya kimaisha, vya kibiashara katika maisha yako ya kila siku. Jambo la mwisho katika kueleza historia yako, andika kwamba ni ipi mpango yako ya baadaye. Weka mipango yako ya baadaye hapo kwamba sasa biashara nilikuwa naifanya, nimepambana na vikwazo hivi, nimefanikiwa kwa kiasi hiki, lakini baada ya miezi 6, mwaka mmoja, sasa nataka kufanya biashara hii hapa ambayo nitaifanya kwa kutumia kutimiza malengo haya na haya na haya. Kwa mfano, leo nitaka kutumie mfano wa biashara ya samaki. Kwa hiyo kwa mfano ungeweza kusema kwamba ninataka kuzalisha na kuuza samaki, kuwa na duka kubwa la samaki ama kusafirisha samaki ambao umewafuga wewe mwenyewe. Baada ya kueleza malengo yako ya baadaye, hapo utakuwa umeshajieleza wewe mwenyewe binafsi kama mjasiriamali au kama mfanyabiashara, na kama nyie mnafanya kwa kikundi, basi mtaeleza kikundi chenu kwa kutumia maswali hayo hayo. Sehemu ya pili inahusu maelezo kuhusu biashara yenyewe unayotaka kuifanya. Hii ni unayotaka kuifanya, sio ile sasa ambayo ulikuwa unaendelea nayo kuifanya. Hapa utahitaji kutaja jina la biashara, kwa mfano ufugaji wa samaki. Utahitaji kutaja sehemu ya pili aina ya bidhaa ambazo utatoa. Unataka kuzalisha, unataka kuuza, na kuuza huku unataka kuuza kwa jumla au unataka kuuza kwa rejareja. Kwa mfano huu ninaokupa leo ni tunasema aina ya biashara hapa ni uuzaji wa samaki. Eleza pia muundo ama aina ya umiliki wa biashara yako. Unahitaji kusema hii biashara ni naimiliki binafsi ama ni ya ubia ama ni ushirika, kwa maana kwamba tuko kwenye kikundi. Ukisha kusema muundo ama aina ya umiliki wa biashara, tuambie biashara hiyo inauza bidhaa gani. Hizo unahitaji kuzitaja. Kwa mfano huu ninaokupa unasema bidhaa ninazozalisha ama nitakazo uza ni kuuza samaki wakubwa na kuuza vifaranga vya samaki. Jambo la pili katika kueleza biashara, taja walengwa, wateja unaowalenga kuwauzia. Kwa mfano inaweza ikawa mahotelini, migahawani, majumbani, madukani ama masoko ya mnadani, kwamba hayo ndio unayoyalenga. Kwa utataja katika huo mpango wako katika kuielezea biashara, lakini pia sema ni namna gani utawafikia wateja. Njia ambazo unaweza ukazitaja katika kuwafikia wateja inaweza ikawa ni kwa njia ya matangazo, kwa njia ya simu au kwa njia ya mitandao, kuprint t-shirt ama vipeperushi. Baada ya hapo, ndugu mtangazaji na ndugu vijana, somo letu linaendelea, ni refu kidogo. Leo tunahitaji kuwa na utulivu kidogo ili tuweze kupata kwa undani kidogo juu ya mpango huu wa biashara. Jambo la tatu katika haya mambo ambayo unahitaji kuyazingatia ni maelezo kuhusu soko la bidhaa zako ambazo unataka kuzizalisha. Kumbuka ndugu msikilizaji, nimesema kwanza unajieleza wewe mwenyewe, pili unaeleza biashara yako, tatu sasa ni masoko, unatoa maelezo kuhusu masoko.
Katika maelezo kuhusu masoko, unatakiwa kwanza uwe umefanya utafiti kuhusu biashara yako, soko la biashara yako. Usikurupuke tu pup unaanza sema nataka kuanzisha biashara ya samaki. Unapaswa kuwa ukipata wazo hilo kwamba sasa nataka kuanzisha biashara ya samaki, uanze kufanya kautafiti kidogo. Utembee kwenye maeneo ambayo watu wanauza samaki, watu wananunua samaki, ujue wanaonunua wananunua kwa shilingi ngapi, wanaouza wanauza kwa shilingi ngapi, ujue ubora wa samaki wanazouza, kwamba wanauza samaki za siku hiyo hiyo au wanauza samaki za jana, ama wanauza samaki wadogo au wakubwa, wakoje, wanaweka vifungashio vyao vikoje. Hivyo vitu vyote uvijue kabla wewe hujaamua kuuza samaki. Ukisha kusanya hizo taarifa, unakuja unaziandika kwenye mpango wako. Sasa mfano turudi sasa kwenye uandishi wetu, tunasema bidhaa tunayouza ni samaki. Walengwa tunaowalenga ni nani? Wateja tunaowalenga ni hoteli, mgahawa, tunawaainisha pale. Mahitaji ambayo tunataka kuyatimiza kwa hao wateja wetu ni nini? Unaeleza pale kwamba tunataka kuwasogezea kwa mfano huduma kwa karibu. Samahani. Lakini je, washindani wetu nao wanauza kwa kiasi gani? Ubora wa bidhaa zao ukoje? Hicho ni kitu cha muhimu kuandika katika mpango wa masoko. Lakini bidhaa nyingine tumesema vifaranga. Vifaranga hivyo vinahitajika na nani tutawauzia na kwa nini tunawauzia. Baada ya kutoa hizo taarifa, utatengeneza mpango wako wa soko. Mpango wa masoko unajumuisha bidhaa ambazo unataka kuuza. Kwenye mfano wetu ni samaki na vifaranga. Unaweka bei ya kununulia, yani zile gharama ambazo utazalishia samaki na gharama ambayo utazalisha vifaranga. Baadaye unaweka bei ya kuuzia, utauza samaki mmoja au utauza kwa kilo shilingi ngapi. Vifaranga, kifaranga utauza kimoja kimoja au kwa kilo vifaranga vitauzwa bei gani. Unaweka pia masoko, unaweka na njia za matangazo. Ukishaweka hizo, utaanza kueleza kipengele kimoja kimoja kwamba kwa nini umechagua kuuza samaki na kwa nini umechagua kuuza vifaranga. Kwa hiyo utaeleza ile bidhaa unayoiuza, kwa nini umeamua kuiuza hiyo. Kwa mfano unasema mahitaji ya samaki ni makubwa ama wafugaji wa samaki ni wengi lakini bado samaki ni chache. Hapo tunajua kuna namna na wewe unaanza kupata uhakika kwamba kumbe nina soko, pamoja na kwamba wapo wanaouza lakini bado hawajazi lile soko. Ya pili, unatakiwa ueleze sababu za kuchagua bidhaa na huduma unayoitoa unayoiandika katika sababu za bei, sababu za bei unayotaka kuuzia. Maana hapo mwanzo tumesema kwanza utaje sababu za bidhaa, kwa nini unauza samaki, lakini je, kwa nini unauza bei unayotaka kuuza? Lazima uhalalishe bei unayotaka kuuza kwa wateja wako. Kwa mfano inaweza ikawa ni kwa sababu umeangalia kipato cha wateja, ama ni kwa sababu unataka kuuza kwa haraka, hutaki kupata faida kubwa kwa muda mrefu, unataka kupata faida ndogo ndogo kwa muda mfupi ili uweze kuuza sana. Lakini unaangalia bei ya sokoni, labda inaweza ikawa ni moja ya sababu. Lakini pia eleza kwa nini umechagua kuifanya biashara hii katika eneo unalotaka kulifanya. Yaani kwa nini unataka kuuzia hotelini? Kwa nini unataka kuuza majumbani? Kwa nini unataka kuuza kwenye migahawa? Kwa hiyo lazima uwe na sababu. Sio kwa sababu wengine wanauza huko na wewe unataka kuuza huko. Lazima utueleze sababu yako wewe mwenyewe ambayo unataka inasababisha uende kuuza katika eneo unalotaka kuuza. Kwa mfano inaweza ikawa kwamba pamoja na kwamba watu wanauza lakini bado uhitaji ni mkubwa, ama wanaouza wengi wanauza visamaki vidogo vidogo, kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa samaki wakubwa katika maeneo ambayo unaenda kuuzia. Lakini mwisho, katika masoko, toa sababu za kuchagua aina ya matangazo ulioainisha katika mpango wako wa masoko, kwamba unataka kuwafikia wateja wako kwa njia ya mtandao. Kwa nini? Kwa njia ya kuwapigia simu. Kwa nini? Kwa njia ya matisheti na nini. Toa sababu, lazima utueleze ni kwa sababu gani hiyo njia unaitumia, na hizo sababu zikuridhishe wewe mwenyewe na uweze kufanikisha biashara yako. Baada ya kumaliza habari ya soko, maelezo kuhusu soko, sasa hamia kipengele kingine kinachohusu wafanyakazi ama watu utakaofanya nao kazi katika biashara yako. Ni muhimu kujua kwamba ni shughuli gani zitahitajika kufanyika ili hiyo biashara ifanyike. Bila kujua kuna shughuli gani zitakazofanyika, huwezi kujua nani na nani utawahitaji kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo kwanza ainisha shughuli zitakazofanyika ili hiyo biashara iweze kufanikiwa. Kwa mfano huu wa samaki, kuna uzalishaji. Shughuli ya kwanza ni uzalishaji, kuna kusafisha lile bwawa na kuna ulinzi. Kwa hiyo utahitaji mzalishaji, utahitaji msafishaji, utahitaji mlinzi. Hii ni mfano tu, inawezekana na vitu vingine na vingine utavihitaji. Kwa hiyo lazima uainishe. Hapo utasema huyu mzalishaji ninayemhitaji anahitaji kuwa na sifa gani, na ni mmoja, ni wawili, ni wangapi? Utaainisha. Na je, malipo yao kwa mwezi au malipo yake kwa mwezi ni kiasi gani? Utafanya hivyo hivyo kwa kila mfanyakazi ama kila mtu ambaye utafanya naye kazi, uainishe kazi anazotakiwa kufanya, sifa anazotakiwa kuwa nazo na atalipwa kiasi gani kwa mwezi. Kishamaliza kufanya maelezo kuhusu mfanyakazi, basi hamia kwenye mpango wa gharama. Tengeneza mpango wako wa gharama. Katika mpango wako wa gharama unahitaji kuainisha kazi zote ambazo zitafanyika. Labda niseme kwamba katika gharama kuna gharama za aina mbili. Kuna gharama za uwekezaji ambazo hizo ndio zile za mwanzo kabisa ambazo unazihitaji ili kazi iweze kufanyika. Kwa hiyo utaziainisha hizo gharama. Kwa mfano katika swala letu la samaki kuna kuchimbwa bwawa, kuna simenti na mchanga, kuna mabomba, kuna kutengeneza fensi na kununua eneo lile la mradi. Kila kimoja utasema hiki kinahitaji kiasi gani. Baada hapo utahamia kwenye zile gharama za mtaji, kununua malighafi kwa ajili ya uendeshaji wa hiyo biashara. Kwa mfano hapa kuna kuhitaji kununua vifaranga vya samaki, kununua chakula cha samaki. Kama kuna mahitaji mengine utataja na gharama zake utaziweka pale. Baada hapo utahamia kwenye kwa sababu ni gharama, utarudi tena kule kwa wafanyakazi uainishe zile gharama zitokee kwenye mpango wa fedha kwamba mlinzi utamlipa kiasi gani, wako wangapi kwa mwezi. Gharama zote za wafanyakazi zitaonekana tena hapa kwenye mpango wako wa fedha, na utaweka kwa ujumla, utaona kabisa kwamba aha, kumbe kwa ujumla tunahitaji kiasi fulani. Katika mpango wa fedha utahitaji pia kuonyesha sasa kila mwezi ni gharama kiasi gani itaingia na kila mwezi ni mauzo kiasi gani yatapatikana. Kwa hiyo unaweza kutengeneza makisio pale kwamba mauzo kwa mwezi ni kiasi fulani na kwa mwaka ni hivi, na gharama zote kwa mwezi ni kiasi hiki na kwa mwaka ni kiasi hiki. Hiyo itakusaidia kujua kwamba kumbe faida yangu sasa kwa mwezi ni hii na kwa mwaka ni hii. Mwisho, ndugu msikilizaji, unaweza sasa kutengeneza mtaji unaohitaji sasa. Utachukua zile gharama za vifaa ama zile za uwekezaji, vile vitega uchumi vyako vyote utaviweka pale.
Utasema umechimba mchanga kwa kiasi gani na umechimba bwawa kwa kiasi gani, mchanga umenunua kiasi gani, utaweka pale. Gharama zile za uendeshaji za kununua malighafi, vifaranga na nini utaziweka pale, na wafanyakazi utawalipa kiasi gani utaweka pale. Mwisho wake utajua sasa kwa ujumla gharama zote za biashara yako unazozihitaji ni kiasi fulani. Sasa kama unazo basi utatengeneza mchanganuo wako wa vyanzo vya mtaji pale. Vyanzo vya mtaji vinaweza vikawa ni akiba yako. Kwa hiyo utaandika pale kwenye akiba yako una shilingi ngapi. Mkopo kama unaweza kukopa unaweka pale ni kiasi gani. Msaada kama unaweza kupata msaada, ama kama kuna sehemu nyingine, vyanzo vingine vyovyote vile unaweza ukaweka pale, na ukaweka pale ukaona sasa kumbe mimi nina kiasi fulani, nahitaji msaada kiasi fulani, ama nahitaji kukopa kiasi fulani ili niweze kuanzisha hii biashara. Baada ya hapo, ndugu msikilizaji, hapo niseme sasa ndivyo unavyoweza kutengeneza mpango wako wa biashara, ukijua kabisa kwamba mwisho wa siku ninahitaji kiasi hiki ili kuanzisha hii biashara na nitapata faida kiasi hiki. Ukifanya hivyo, ndugu msikilizaji, ndugu kijana, utaona kabisa kwamba biashara yako itakuwa endelevu kwa sababu unaiona yote hata kabla hujaianzisha. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme andika biashara yako, kwa sababu fedha bila daftari hupotea bila taarifa. Asante sana ndugu msikilizaji, ndugu kijana na ndugu mtangazaji. Tukijaliwa tutapata nafasi nyingine ya kuongea kuhusu mambo mengine, lakini kwa leo jitahidi kuandika, kuweka biashara yako kwenye daftari ili biashara yako iweze kuwa endelevu. Asante sana.
Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. MAUYATV Online tumedhamiria kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha. Saa 24 siku 7 katika wiki. Endelea kuwa nasi MAUYATV Online. More talent, more events.